Ni maandamano yaliyoanza eneo la Freedom Corner katika uwanja wa Uhuru Park, wanahabari wakikusanyika hapa kulalamikia mazingira mabovu ya utendakazi. Muda mfupi baadaye, wanahabari hawa walielekea katika Mahakama Kuu ya Milimani na kisha afisi za mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko kuwasilisha mswada wa malalamishi yao. Wanasema kuwa licha ya kesi za kupigwa na kutishiwa kwa wanahabari kuripotiwa, serikali imeshindwa kuwatia mbaroni na kuwashtaki wahusika.
We feel that so many cases have been reported about journalists being attacked and others being killed in a way that we really need to find out what's the cause of such deaths.
Maandamano kama haya yalishuhudiwa katika kaunti ya Murang'a ambapo wanahabari wawili wa Royal Media Services na Nation Media Group walivamiwa na maaskari wa kaunti wakikusanya habari katika shule ya upili ya Gatimu. Inadaiwa kuwa kampuni ya Kakuzi imenyakua ekari 25 za ardhi ya shule hiyo. Maandamano hayo yanajiri wakati ambapo mpiga picha wa kujitegemea kutoka Kitale alipigwa risasi mara tatu na watu usiku wa kuamkia leo. Kisa hiki kinajiri siku chache baada ya mwandishi wa habari za kisiasa kufa katika mazingira ya kutatanisha eneo la Kilifi, pwani ya Kenya. Maandamano ya hii leo yanatarajiwa kuwa yataweza kuishinikiza serikali kuweza kuhakikisha kwamba wanahabari wana uhuru wa kufanya kazi nchini. Victor Kenani, Citizen TV, Nairobi.